Daniel Kidesheni, mratibu kituo cha TGC. Deusdedit Magala, kaimu mkurugenzi STAMICO. Ndugu Mariam Mgaya, kaimu katibu mtendaji TEITI. Mhandisi Yahaya Samamba, katibu mtendaji Tume ya Madini. Dr. Musa Budeba, mkurugenzi mtendaji GST. Ndugu Ali S. Ali, meneja mkuu STAMIGOLD. Ndugu Agustini Olali, mkurugenzi wa sera mipango wa Wizara ya Madini. Ndugu Isa Nchasi, mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu. Ndugu Juliet Moshi, mkurugenzi wa sheria. Pia wapo wadau wa madini kutoka makampuni ya uchimbaji wa madini ambayo serikali inaubia. Yapo pia, sijui kama wanajifahamu hawa wanaweza kusimama. Makampuni ya uchimbaji wa madini ambayo serikali inaubia. Karibuni sana. Yapo pia makampuni ya uchimbaji wa madini. Chamber of Mines. Karibuni sana. Lipo pia shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania FEMATA. Karibuni sana. Wapo pia chama cha wafanyabiashara wa madini Tanzania TAMIDA. Karibuni sana. Kipo pia chama cha wanunuzi wadogo wa madini Tanzania CHAMATA. Karibuni sana. Wapo pia chama cha kuendeleza wanawake katika madini WIMO. Karibuni sana. Wapo pia chama cha wanawake katika madini WIMA. Karibuni sana. Wapo pia wadau kutoka Haki Rasilimali, Thamani Madini, kamati ya ulinzi na okay, mahakimu wa wilaya, mahakimu wa mahakama ya wilaya ya Bukombe. Karibu sana. Ipo pia benki ya Azania. Karibu sana. Ipo pia benki ya CRDB. Karibuni sana. Wapo pia benki ya NMB. Karibuni sana. Vile vile ipo kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bukombe ikiongozwa na mkuu wa wilaya ambaye ni Mheshimiwa Saidi Nkumba. Karibuni sana. Asanteni sana. Wapo wageni wengine wa Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ambao ni wapiga kura wake kutoka jimboni kwake Bukombe mkoani Geita wakiongozwa na ndugu Philip Shigaka. Karibuni sana. Mheshimiwa Bunge, yupo mgeni mwingine ambaye nafikiri hakuandikwa hapa. Huyu ni chief kutoka Ruvuma. Chief wetu kutoka Ruvuma huyu na Waheshimiwa Bunge, sijamaliza utambulisho. Kwa hiyo chifu, simama kidogo chifu. Unajua ni bungeni pekee ndio unaweza kumwambia chifu asimame. Sawa, sasa huyu ni chifu kutoka Ruvuma, lakini pamoja na hayo anatoka jimbo la Peramiho kwa Mheshimiwa Jenista Mhagama. Lakini pia ni mjomba wake Mheshimiwa Mhagama, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Asante sana chifu wetu, karibu sana.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Wapo wageni wawili wa Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa ambaye ni naibu waziri wa madini na hii ni familia yake kutoka jijini Arusha. Yupo ndugu Agnes Kiruswa ambaye ni mke wake. Karibu sana. Karibu sana. Yupo pia mtoto wake ambaye ni Seian Kiruswa. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni wa Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ambaye ni waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambao ni ndugu Nicholas Mkapa, naibu katibu mkuu. Karibu sana. Yupo pia ndugu Neema Msitha, katibu mtendaji BMT. Yupo pia ndugu Ali Tembele, kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo. Ado Komba, mkurugenzi msaidizi maendeleo ya michezo. Mheshimiwa Bunge, yupo pia ndugu Gabriel Geay, mwanariadha ambaye ameshika nafasi ya pili katika mbio kubwa za kimataifa za Boston Marathon. Aya, asanteni sana. Ngoja nimalize utambulisho huu maalum. Bwana Gabriel Geay, wabunge kama wanaendelea kupiga makofi unakuwa umesimama mpaka yaishe. Waheshimiwa wabunge, ngoja nimalize utambulisho basi. Huyu ni mwanariadha ambaye ameshika nafasi ya pili katika mbio kubwa za kimataifa za Boston Marathon, akimpita mkimbiaji mwenye kasi zaidi duniani ambaye ndo alikuwa anashikilia hiyo, nadhani itakuwa imeondoka kwa sasa, lakini amempita mkimbiaji mwenye kasi zaidi duniani Bwana Eliud Kipchoge. Kwa hiyo huo ni utambulisho wa muhimu sana. Asanteni sana. Haya, asanteni sana. Lakini pia